Leo nakaanga. Nakaanga kutumia mafuta yale yale yetu, mafuta asili. Tunakaanga mafuta matamu, tunakaanga mpaka tamu la tone la mwisho. Leo nakaanga tabia ya majirani. Majirani, labda pengine unapikia mtoto wako chai asubuhi au ni jioni mpika chakula. Kwa bahati mbaya gasi ilikata. Mba, huna la kufanya. Anita, mfungulie.
Melala.
Nilikuwa napika chakula lakini gasi yangu inkata. Mwanangu atalala njaa, nipe gasi yako. Anita ang'ang'ana nayo kumsaidia huyu jirani ambaye gasi yake imekata, pikia watoto.
Nipe.
Umesaidiwa basi pika hiyo sima yako umalize. Wabandika na maharagwe juu.
Ha?
Gesi ya mtu. Kimya. Mwenyewe hawezi kuifuata, nkuachia tu kwanza, akijua Maria mwema utaregesha, kumbe ubandika maharagwe. Asubuhi wabandika nao maji ya moto, gesi ya watu.
Kwani huyo mwenye gesi hapiki?
Ushasikia? Kuna watu husaidiana bibi. Sasa leo hii wewe gasi ya mtu amekupa umtengezee mtoto chai, wapika maharagwe mpaka mwisho wabandika na maji, wapika kila kitu, ndo ili kusudi kitoa gasi ya watu huo umaliza kila kitu. Huo ni upumbavu. Jirani, ukijua umesaidika, saidika kwa wakati unaofaa. Ndio kesho ukisaidika, ukitaka tena msaada upawe. Usile kumwaya. Kama ni tabia yako ya kupewa gasi ya watu, uitumie kama ni yako. Kuanzia leo tabia mjukuu wangu ikome, ikome na ikome.